Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na mwaka mpya wa Kichina na yapi ambayo yanamaanisha ama ni yapi ambayo yanatarajiwa kwenye huu mwaka wa Kichina. Lakini mgeni wangu ambaye nitamruhusu aweze kujitambulisha na tuelezee swala zima la sherehe hii ya mwaka wa Kichina. Kwa mtazamo wake atatuambia sasa hivi hii sherehe imeweza kutambulika kimataifa na UNESCO. Je, hii ni changamoto kwa mataifa mengine pia kuweza kuiga nchi kama hii ya Kichina ambayo sasa hivi ulimwengu mzima unaadhimisha hii siku ya leo? Karibu sana na tuanzie hapo.
Asante sana.
Naam.
Naitwa mimi ni Jacob Mogoa. Nafanya na shirika la utangazaji la China, yani CMG, na sherehe hii ni sherehe ambayo ni ya kipekee. Ukijaribu kuangalia ni kwamba ina historia ya miaka 4000 tangu ilipoanza kusherekewa kule nchini China.
Naam.
Kwa hivyo ni sherehe ya jadi, ni sehemu ya maisha ya Wachina cha moja mara nyingine. Sasa unapata kwamba kipindi kama hiki unapata kwamba hivi sasa Wachina wote sasa hivi wanasafisha nyumba zao kama matayarisho, wanafagia, wanaosha nguo na kila kitu. Na katika mkesha kama huu sasa hii jamaa wanaitana, wanakaa pamoja, wanakula pamoja ili kuweza kukaribisha huo mwaka unapoingia vizuri zaidi. Vile vile pia wanapiga fataki. Fataki mpaka zipigwe juu, ni njia moja ya kufukuza maji mashetani.
Majini.
Sasa ni imani ambayo imejengeka kwa kipindi kirefu zaidi katika maisha ya Wachina. Alafu vile vile pia nyumba zao zinapambwa kwa rangi nyekundu. Rangi nyekundu inaashiria ni baraka. So unapata kwamba Wachina wengi sasa hivi sasa wanapatiana zawadi na kupatia zawadi labda kubasha nyekundu, na vile vile pia labda nanunua kitu fulani na kukabidhi, wewe pia unanikabidhi. Ni njia moja ya wewe unanipatia baraka, mimi nakupatia baraka vile vile pia. Alafu mengine pia ni kama una marafiki mnakutana. Hiki ndio kipindi ambacho vile vile pia unatafuta jamaa zako nyumbani, wazazi, unawatembelea wazazi. Kwa mfano sasa hii ukienda China, sekta ambayo iko busy zaidi ni sekta ya usafiri, na watalii wengi wanatoka sehemu mbalimbali kutembelea maeneo tofauti tofauti kule nchini China kama njia moja ya kuthamini siku hii ya leo ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yao.
Naam.
Na vile umesikia jamaa alizungumza pale akasema kwamba huu ni mwaka wa nyoka. Na nyoka wajua kule ni kama dawa. Ile sumu yako anasema kwamba kuna na jinsi wanaichanganya. Ichanganya pia inakuwa ni dawa katika maisha. Kwa nyoka ni mnyama ambaye ni jasiri pia. Sasa kwa kizaa mtoto katika kipindi kama hiki, mzaa mtoto jasiri vile vile kwa njia moja ama nyingine.
Jasiri.
Ndivyo wanavyoamini.
Naam.
Na zamani kabisa unajua ni mzunguko wa wanyama. Kila mwaka una mnyama wake. Unaona, kuna mnyama, kuna sungura, kuna dragon na kila kitu. Na kila mnyama ana sifa yake. So unapata kwamba labda nina mchumba hivi sasa nataka kuoa. Sasa nasema kwamba tusioane kipindi hiki. Wasema labda tuoane katika mwaka wa sungura. Kwa nini? Mwaka wa sungura unajua mapenzi yanakuwa mengi. Sasa unapata kwamba jamaa wanaahirisha, ushaona, mpaka kipindi kama kile ili wapate zile baraka ambazo zimeambatanishwa na huyo mnyama ambaye anapatikana katika mwaka huu ambao mnasherehekea. Kwa mfano kama mwaka huu wa nyoka, mambo ya afya, maana ni dawa ile. Sasa kuwa na afya nzuri, mambo kama hayo, unakuwa jasiri. Sasa ni tofauti labda na mnyama mwingine. Na kuna wanyama wengine ambao labda sifa zao labda wengine huwa hawazipendi. Unaona. Lakini pia cha muhimu zaidi unapata kwamba kipindi kama hiki ambacho kinafurahisha watu kinaleta familia pamoja. Wazazi wanajua watoto wao kwa namna gani. Lakini kutokana na masuala kama ya teknolojia ambayo imebadilika hivi sasa, maana kuna simu za mkononi, labda mtoto yuko mbali, tuseme mtoto labda yuko Marekani ama labda yuko Uingereza.
Naam.
Unapata kuna simu, kuna iPad, kuna mtandao, anazungumza na mamake, mamake pia yuko nyumbani kule China. So unapata kwamba wanazungumza, anamuonyesha bahasha nyekundu, kuna bahasha nyekundu ambayo kama zawadi. Mama anampatia baraka zake, naye mtoto anasema asante, anapokea baraka kwa njia, baadaye anatuma ile hiyo zawadi labda moja kwa moja kwa mamake. Sasa ni njia moja kuleta familia pamoja na inawafanya wale wa China ili kuendeleza huo utamaduni kwa muda mrefu. Maanake ni kama unakumbushwa, na pia masuala ya maadili katika jamii, katika familia, mtoto anakuzwa nayo vizuri zaidi bila matatizo. Lakini fataki juzi juzi naambua kipindi cha juzi vinapo walisitisha katika baadhi ya miji kutokana na, wajua wakisema wanapiga fataki wanapiga kweli.
Si hizi
Sasa zapigwa kweli.
za kujaribu jaribu hizi.
Fataki zinapigwa kweli mpaka inafika mahali Miji ilikuwa inachafuka. Sasa wakasema jamani, tupige marufuku kidogo katika miji mikubwa kama vile Beijing, lakini kule mikoa mingine mashinani, vijijini inapigwa.
Mm. Mm. Miji mikuu. Mhm.
Beijing nakumbuka tulikuwa tunaenda kupiga fataki mahali panaitwa Guomao, na tuko wengi pale usiku karibisha mwaka huu.
Mhm. Mwaka.
Sasa tumezinunua nyingi, shetani mpaka aende huko.
Mm. Mashetani mnayafukuza yote.
Tunazipiga kweli eh. Lakini ni kitu ambacho sisi kama Waafrika pia tunafaa kujifunza, maanake unaona kama UNESCO imetambua hiyo sikukuu, sisi hatuna kitu cha kutambuliwa, maanake tumeyayushwa na ugeni mwingi.
Mm. Mhm. Naam, bila shaka. Mm-mm. Mhm. Mm.
Ndio ule mshikamano uliopo kule nchini China umeletwa na sikukuu kama hizi.
Mhm.
Ziko nyingi sikukuu kama hizi.
Mhm. Mm.
Pia ni wakati kipindi ambapo vile vile pia wanaenda kwa makaburi ya wazazi wao waliofariki, wapendwa wao waliofariki, wanaenda kusafisha yale makaburi.
Mhm.
Njia moja kuonyesha kwamba bado tunawathamini na tunawakumbuka, tunakumbuka yale mazuri mliotuachia sisi kama watoto wenu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kushafahamu.
Nakupata.
Sasa unapata kwamba kimaadili pia wanajengeka, kile kizazi kipya kinajengeka vizuri zaidi.
Mm.
Kwenda kombo kidogo, nakumbuka babu aliniambia nikifanya hiki, nikifanya hivi nitakosea.
Naam. Mhm.
Lakini sasa unapata yule mtoto anakuwa akishikilia yale maadili ya baba, yale mafunzo ya babu na mababu kwamba atie bidii ili uweze kufanikiwa maishani.
Mhm. Mhm.
Ndio sababu unapata kwamba ukienda China hivi sasa watu wa China wengi sana ni watu ambao wana bidii, wanaweka juhudi kwa chochote ambacho wanachotaka kufanya ili waweze kufanikiwa maishani.
Kwa sababu amefunzwa nyumbani.
Wamefunzwa nyumbani, na kila siku sherehe kama hizi zinawakumbusha usisahau, usisahau, usisahau ulikotoka, mama anakusubiri, baba anakusubiri.
Mhm. Mm. Usisahau. Usisahau ulikotoka. Naam.
Na pia kama tumekosana katika boma, kipindi kama hiki pia ni kizuri cha kusameheana.
Boma. Naam. Mm.
Mnaanza mwaka mpya na baraka, si mnaanza mwaka mpya kwa kushikana matai.
Mhm.
Sasa nafikiri ni mambo mazuri ambayo sisi tunafaa kuiga pia vile vile. Cha kuhuzunisha ni kwamba sisi kama Waafrika hatuna kitu ambacho
Kinatutambulisha kama Waafrika.
kwa dunia kama watu. Sasa China kuna kitu kinatambulisha. Sasa hii sekta ya utalii China iko juu zaidi.
Mhm.
Maanake unapata watu wanasafiri kutoka nchi mbalimbali dunia nzima kwenda China ili kuweza kujionea sherehe hii jinsi inavyokumbatiwa.
Kushuhudia. Naam. Mhm. Mm.
Na wanapotembelea China hivi sasa unapata fedha zinakuwa ni mapato yanakuwa yanaongezeka ya taifa.
Mhm.
Sasa China inainuka juu kiuchumi.
Mhm.
Ndio unapata kushindana nayo inakuwa ni ngumu zaidi. Maanake wako juu kutokana wako pamoja hivi.
Mhm.
Tofauti na sisi.
Mhm.
Maanake sisi huku kuna uzungu uko ndani, kuna Waarabu uko ndani na kuna zingine zingine ziko ndani. So unapata kwa njia moja ama nyingine tumekuwa na upungufu ambao sioni kama tunaweza kufanikiwa vizuri kama tuweze kuwa na kitu kinatutambulisha sisi na kutuleta pamoja.
Mhm. Mhm. Na tukimalizia kwa sababu naomba tuko na muda finyu, pengine ni jinsi gani, je, tumechelewa kama Waafrika kwamba tunaweza kutafuta kitu ambacho kinatutambulisha kwa pamoja? Kwa sababu nakumbuka kule nilikotoka zamani pia kulikuwa na kalenda ambako tunafuata ya Kimijikenda. Kwa nasikia huu mwezi pengine ama huu msimu ni njaa ya ndugu, kuna njaa ya sijui ya jirani, njaa ya nini. Ilikuwa na misimu kwa tunaweza tabiri msimu wa mvua ni hivi. Lakini sasa hivi hayo mambo yamebadilika. Je, tumechelewa kubadili hilo ama bado kuna jambo ambalo tunaweza rekebisha kama Waafrika ili hata sisi basi hata kama tutambulika na UNESCO lakini tuone ile jambo ambalo linatutambulisha kwa ujumla kama Waafrika?
Kitu ambacho napongeza China vile vile pia na kuna kitu kinaitwa mabadilishano ya utamaduni ambayo ni idara kubwa sana nchini China, kati ya China na Afrika, kati ya China na dunia.
Mhm. Naam.
Sasa kuna hii nafasi ambayo China imekuwa ikihimiza zaidi kuwe na mabadilishano ya kitamaduni.
Mhm.
Nakumbuka walienda mpaka kule sehemu za Watamu kama sijakosea, wakafika pale kufuata historia ya zamani ya mmoja wao ambaye alikwenda Lamu pale kisiwa cha Pate.
Mhm. Ni Lamu, ya Lamu. Mm, mm.
Aya, na pale Mazrui vile vile pia kuna kazi ya pamoja walikuwa wanafanya na idara ya Kenya katika masuala ya utamaduni.
Mm. Mhm.
Na unapata kwamba hii ni njia moja ya kuwakumbusha Wakenya na Waafrika kwa jumla. Maanake pia wamefanya katika nchi tofauti tofauti. Ili jamani, angalieni nyinyi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawaleta pamoja. Nafikiri kwa njia hiyo yale mabadilishano Yatatufanya sisi kama Waafrika tuweze kukumbuka tulikotoka na tujeje katika duara ambayo ni safi zaidi katika maisha.
Naam. Bwana Jacob, nina mengi sana ya kukuuliza, lakini kwa sababu ya muda pengine tutakualika tena wakati mwingine uje kutueleza mengi zaidi kuhusiana na tamaduni ya Kichina na hata tamaduni zetu na masuala ya maadili. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, usiende mbali, tunaendelea na habari.